Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allah ndani ya Qur'ani katika ujumbe wa leo anatueleza, anasema kwamba wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, wala msipelekei kwa zile chuki baina yenu wala utafauti baina yenu ikawapelekea kutokuwa waadilifu. La, albughdu shadid mahlaka, chuki iliyokuwa kubwa kwa mtu kwa mwenzie daima huwa ni yenye kumwangamiza mtu huyo, na upendo wenye kuzidi mipaka mkubwa zaidi kwa mtu kwa mwenzie vile vile hauleti kheri, bali ni wenye kumwangamiza mtu. Faqad ibtuliya Yusufu alayhi salatu wassalamu bihima, Yusuf alayhi salatu wassalam naye alipata kuweza kufanyeje? Kuweza kujaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya mambo mawili, kwa kupitia chuki kubwa aliyochukiwa kwayo na ndugu zake, ilikuwa ni sababu yeye kuweza kutupwa katika kisima. Ama mapenzi makubwa aliyopendwa kwayo na yule mwanamama mkewe waziri, ilikuwa ni sababu yeye kuweza kutupwa ndani ya jela. Mara nyingi wakati mwingine inafikia nyoyo zetu kuwa na hisia na kushindwa namna gani ya kuweza kuzihimili hizi hisia tulizokuwa nazo. Walakinana umirna biladli, lakini ujumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala watuamuru siye kuweza kurejea na kuwa waadilifu katika kila jambo. Tutakapopenda basi tupende, lakini tusiwe wenye kuzidi na mipaka katika kupenda, na tutakapochukia tuwe waadilifu, tusije tukavuka mipaka katika uadilifu huo. Qala Abdullah ibn Muhammad al-Warraq, anasema huyu mmoja kati ya wana wa kheri, wana wa zuoni salafu salih, anasema kwamba jina ila al-Imami Ahmad, tulimjia Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala. Faqala lana, asema Imamu Ahmad akasema kutuambia, akasema kwamba min aina aqbaltum, ni wapi mmekuja mkitoka? Faqulna, tukasema ya kwamba min majlisi Abi Kuraib, tumetoka katika vikao au katika kikao cha Abi Kuraib. Faqala Imamu Ahmad akasema kuambia, uktubu anhu, basi andikeni yale ambayo mnayoyapata kutoka kwake, bimaana faidikeni kutoka kwake. Fa innahu shaykhun salihun, kwani yeye ni shekhe ambaye aliyekuwa mwema. Faqulna, anasema Abdullah ibn Muhammad al-Warraq, tukasema kumwambia Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, walakinahu yat'anu fika, lakini ewe Imamu Ahmadi, huyo unayetueleza ya kwamba tuweze kuchukua elimu kwake, tuweze kuandika chochote kutoka kwake, huyo huwa anakusimulia vibaya, huyo anakuelezea vibaya. Faqala, akasema ya kwamba Imamu Ahmad akiwajibu na kuambia, shaykhun salihun qad buliya bi, ni shekhe aliyekuwa mwema, lakini ndio hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala kampa mtihani wa kumjaribu kwa kupitia sie. Hivyo tuwe waadilifu katika kila jambo, na hapo ndipo ambapo takuwa tumefikia kunako uchamungu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.